Welcome to Imbayi's Chambers. Huyo Imbayi ni mimi. Takriri pale. So my name is Keith or Keith or K for character development, and K is constant. Anyways, welcome to my channel. Like my video, subscribe to my YouTube channel, and leave a comment. Ta-ra! So today's video is, I'm going to tell you guys a story. Story of my life. What happened to me. Tragedy. Sema masaibu. Sema aibu juu ya masaibu. Okay. So, this time, I was in Form 4. Tulikuwa pale Form 4, the last holiday we had, August holiday. Yeah, so pale August holiday, sasa tulifunga pale wiki mbili, tukarudi home, blah, blah, blah. Saa hizo ilikuwa tu kusoma, kusoma, focused, because you know we had the Kenya National, Kenya Secondary, KCSE, Kenya Certificate of Secondary Education. We had our KCSE to do. So lazima pale kidogo ukuwe na content. So tukakaa nyumbani pale, tukasoma soma, blah, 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 exchanging papers with other schools, getting some new revision books and papers. Yeah. So siku ya kufungua shule ikafika. So and then it being our last term in school, and we were going to stay in school for like 3 months bila half tea, no funkies, yani iko tu, mko tu pale ndani unless you're sick, unaweza bahatika kwenda home urudi. So pale ilibidi ujipange na shopping ya 3 months, because ilikuwa ukishaingia ndani ni hivyo until your last paper. So mzazi pale akanifanyia shopping ya maelfu. Nikafanya shopping, nikafanya shopping, ikajaa urubag pale. Ile urubag, ile ya gunia, ningekuwa na moja kuonyesha, but ni ile inakaa gunia. The pink pink one and blue. Kuna ma blue and pink and some white hapo. So si shopping ikajaa pale kwenye urubag yangu ya 3 months. And me in my school, we were allowed to carry some food stuff. Tulikuwa tunabeba fruits, hizi spreads, BB, peanut, jam, mayonnaise pale. Watu wanatela pia walikuwa, yani aina lolote and in any amount that you wish. Ukitaka Blue Band 20 kgs pale, kuja na ndoo ya Prestige. Yeah. So nikafanya shopping tu ile mzuri yenye ingenitosha. Ma popcorns, njugu, queen cakes, those things. And then so nikapack vitabu zangu. So nikaweka mavitabu pale kwa laptop bag ni nini. And now you know I had acquired other books, other revision books, other revision papers, other blah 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 reading material zenye zote ilifaa zifit kwa hii bag moja yenye nilikuja nayo kaa iko tu sawa from school. Because I didn't want to have so many many things. Sijui niko na bag ya mgongo, sijui niko na bag ya shingo, mara niko na shopping bag ya shopping pale, sijui bag sijui na gani. No, I didn't want all that stress. So making work easier, mi nikafanya aje? Nikasunda zile vitabu zote pale ndani, ziingie kwa ile bag zifit. By force, by fire. Okay? Force it till you make it. Sasa mi nikaziforce pale. By good luck zika fit. So nikakazana na zip hadi nikafunga. Ile tu ya kuforce. So lakini kwa ile harakati ya kufunga zip nikaona like iko na imeanza kutoka tu ile kidogo, but mi ni nani? Ignorance is my portion. Nika ignore. Mimi nika ignore. Nikachukua vitu zangu, shwi. I left for school.
So nikapatana na mabeshte, we used to go to school together with some few classmates of mine wenye tulikuwa tunatoka nao mtaa. And then so that day tukapatana na vijana wa another school yenye ilikuwa tu hapo, we were sort of neighbors. Our neighboring boys school hapo kando, but it wasn't Kaimosi Boys. Yes, so alafu tukaingia kwa mat pale. So tukaingia kwa mat and also together with some other passengers, after tumeweka mizigo zetu. So unajua since we were ma student na kila mtu ako na shopping pale na bagi ya vitabu, boot ya mat haikuwa inatosha. So some of our items zikaekwa pale juu, kwa hapo juu kwa hiyo roof ya gari, wakafunga na kamba ndio zisianguke. Yeah. So zikaekwa hapo hivyo. Alafu sasa mimi kwenda kuangalia shopping yangu, as in just to confirm kaa wameiweka ukweli, juu unajua gari inaweza toka na kumbe shopping zako zimebaki hapo, watu washerehekee, wewe ndio ukae njaa shule. So there was, coincidentally, kulikuwa na another Uhuru bag of the same kind, but it was for another passenger. So na conductor alikuwa ameziweka hivi like same place. Nikamwambia, hapa hivi uta confuse, wafanye hivi, weka yangu huku kwa right, alafu hii ingine weka huku, ndo nikishuka usinitolee nini bag yenye sio yangu. Si tuka agree, akasema ni sawa. So mine was on the right na hiyo ingine ilikuwa on the left. Tukaingia pale kwenye gari and then we started going to school. So tunapiga tu hapo ndani ma story with the guys, blah, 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 how school has been since form 1, blah, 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 blah. And then so tukafika place fulani. So tukafika place fulani yenye it's inaenda hivi chini, like the barabara iko shwi. It was tumilima tumilima, so valley, mountain, valley. So tukafika kwa valley pale. So kufika pale kwa valley, gari kaanza kwenda haraka. Kuna ile speed gari inakuanga nayo ikishuka hivi. He, mi kidogo kidogo sasa nilikuwa nimekaa huku kwa dirisha. Kidogo kidogo, naona makaratasi zinapepea. I'm like, what's going on? What's happening? We, sasa naona tu makaratasi zinapita, zinapita, zinapepea zikienda huku. Kasema, what's going on? So ika cause attention ndani ya gari na commotion. So akasema, driver simamisha, driver simamisha. And then the other students started laughing. Akasema, guy, hiyo ni bagi ya mtu imefunguka, makaratasi content inamwagika. Inabebwa na upepo. So watu wakaanza kucheka. Me included. Kwanza I was the loudest. Mimi kicheko yangu ilikuwa inasikika hapo ndani kwa gari ya hawa watu wote, hawa other students. He. Alafu rafiki yangu akasema tukimchezo. Alafu Kei tupate ni yako. Nikasema we, haiwezi kuwa yangu. Lakini saa hizo ndani ya roho yangu inagonga. You know, if something bad wants to happen to you, kuna ile tu unakuanga na kale ka feeling ka woi woi, like before something happens or after it happen and wewe ndio inakutarget, kuna tu vile unajuanga. Sasa hizo actually roho yangu ilikuwa inadunda. Kasema guy, aki isikuwe yangu. So I was just like crossing my fingers. Conductor akifungua gari nisishike pepa yangu ya chemistry. Sasa he, shetani naye ni nani? We, alikuwa on my side hivi kwa mgongo wangu hapa. Sasa mi nikashuka kwa gari hivi. So kushuka, kakitabu kakaangukia conductor. Conductor akasoma jina ati okay, I used to have, nilikuwa naandika kajina fulani hapo ya the nini, the course I wanted to do, my career, lakini kidogo pale sikufanya, lakini nitaifanya. So I had written on my book Lepidopterist Keith. Sasa conductor pale akashinda kusoma hiyo word lepidopterist. Mimi nikasikia tu, he, sijui Keith Imbayi. Hey, nikasema we Mungu umenifanya nini hizi sasa? Nikasema guy, so kuangalia huku juu hivi My bag ilikuwa imeburst. Ilikuwa imefunguka hata hivi. Vitabu zime, like, they are just all over hapo juu. Zingine ndio hizi zinaanguka chini. Niliona kitabu yangu ya biology pale, nimeona ya Kiswahili fasihi pale, nimeona ya composition pale. He, nikasema, "Guys, sasa aki hizi ni gani?" And then so like kuangalia this other side huko, makaratasi zilikuwa zimepangana, so like I had so many many papers. Alafu sasa mimi nilikuwa tu nimezisunda tu hivi ndani ya bag juu hakukuwa na space, so I was just looking for like alternative to fix them papers. Sasa makaratasi zilikuwa zimefly zimeenda huko. We, wacha nianze kutembea mdogo mdogo nikiokota karatasi one by one. Then nini, katoto kengine kalikuwa tu just hapo along the road, akakuja na karatasi ati, "Hey, wewe alipata 05 kwake." Alafu akanileta ati, "Ndio hii ni yako." Aki nilisikia kugonga ako katoto. Lakini that kapepa basically it was just a CAT ile yenye tulikuwa tumeshtuliwa Sunday asubuhi, morning preps yenye hakuna na mwalimu wa chemistry, "Amkeni mfanye CAT." So unajua hapo kidogo pale ndio tukaangukia hapo tano, lakini na hiyo 05 yangu I was actually the second best pale. Wa kwanza alikuwa na 06. Yeah. So lakini since the others never knew about it, wao walikuwa wananicheka wakidhani hiyo ni ujinga, stupidity, illiteracy. He, lakini mi ni nani? Nilijikaza tu pale, no need to explain. If you don't get it, forget about it. So mi aki nilikuwa tu nimesinyika, yani hata yani psyche ya kwenda tu shule ilikuwa tu like, ah, sasa hizi ni nini, hizi ni nini? Like nikaangalia hiyo bag, did you have to? Did you just have to in this term of the year, my last year? Si ungenifanyia hivyo hata basi kama ningekuwa form 1, mbona saa hii aki? Sasa hata hii bag. Sa nikachukua pepa zenye mi ningeweza, juu zingine zilikuwa zishaenda huko mbali, zimefika Marsabit, me I couldn't go for them. Sa mi nikachukua tu zenye zilikuwa hapa karibu karibu na Kenyan borders, ndio nikachukua. Then wakanishukishia bag yangu chini, I put them back in my bag. So na tena saa kwa ile harakati driver he is in a hurry, inafaa apeleke wasee, then arudi tena wengine another trip ni nini, ako tu hapo ananiharakisha, conductor ananiharakisha. So hadi like I didn't have time to arrange them well. So mimi nikaziingisha tu ndani, like, so ile tu tena nazisunda tu nazisunda. So kushika zip hivi nitaka kufunga, niko na mahasira saa hizo, I'm so frustrated. Wekweruri. Zip ikang'oka, zip ikatoka. He! Hata kama nasemanga siku njema huonekana asubuhi. Hiyo nayo haikuwa siku njema jo. So zip yangu ikatoka. And it was only one zip. And I had nothing to do about it. Like, sa hata ningefanya nini? Mimi si fundi, sijui venye kuingisha hiyo zip, sijui we. Sa conductor na ile huruma yake kidogo, there was a shop nearby hapo, akanibuyia like a bag. Uhuru bag tu tena, but it was an Abuja bag, hizi za kuenda pale Lopahi ama Nigeria, Abuja. So nikamwaga tu vitabu pale ndani and put my bag, wakarudisha huko juu. And then the journey continued. So tukaendelea, tukafika stage yetu ya kushukia shule. And then ndio gari iendelee kwenda to the other places, ishukisha hao maboy wa the other school, blah, blah, blah. So pale time ya kushuka, so nikapewa hiyo bag yangu. So unajua conductor anatoleanga wasee mzigo zao. So nikapewa my bag, hiyo Abuja bag yenye nilikuwa nimeweka vitabu, and then akaenda huku kwa boot kuniletea hiyo Uhuru bag yangu ya shopping sasa.
So si akatoa tu Uhuru bag na zote zilikuwa zimefungwa hivi na tukamba bla bla. So akaniletea tu Uhuru bag, akaniwekea hapo kando, akasema, "Madam, pole kwa vitabu zako, lakini usijali, upite mtihani." Na okay, sawa, thanks. Then si gari ikaenda. So mtu wa piko akakuja, nikapanda piko hadi kwa geti ya shule. So kufika pale kwa geti ya shule, the random inspections zenye mamodo alikuwa anafanya before uingie shule. So kwanza teacher akaanza tena na kunicheka juu bagi yangu, I had carried my books kwa Abuja bag. And so nika naenda Nigeria, so hizo niko na makasiriko, I don't want to talk about what happened to me. So akaniambia nifungue this other bag, acheck shopping. He? Double trouble, double embarrassment. Sasa si nikafungua bag, nikafungua hiyo shopping bag. Kufungua shopping bag, guess what I found? He? Kabichi ikapatana na macho yangu hivi. Makabichi mbili. He, nilisikia kupasuka, kuexplode. We? Sasa kwani nilinunua kabichi shopping? He? So hadi, like, the teacher was wondering, "Keith, mbona unakuja na kabichi shule?" And I was also shocked as her. I don't know what's happening. So teacher akatoa makabichi zangu pale, akaona manyanya. Mimi pia naona manyanya, tomatoes. Naona nyanya, naona vitunguu, naona mamaragwe huko chini, maragwe zile zenye bado hazijadondolewa, they were still in the nini, kwa hizo pods. So naona maragwe pale, naona we hata niliishiwa na nguvu ya continuing to remove the things. I was just, hey, can't be me. This can't be happening. After all that book trauma, makaratasi zangu kupepea huko kwa barabara, hata saa hii other students wanatembea tu wakichukua ma question papers zangu, wakiangalia alama ambazo nazing'oa pale. We? So hapo ndio nikajua mgaagaa na upwa hali wali mkavu. So basically the thing was, conductor aliconfuse the shopping bags. So akanitolea Uhuru bag ya ule madhe, and then akaacha yangu kwa gari. And sasa ujue zilikuwa zimefungwa, so like there was no time. Na yeye hata saa anasahau wingi vitu. And mimi hiyo time nilishuka kwa gari, I was just so devastated about the status of my books and the question papers that I had lost on the way coming to school. Well, so hadi sikuwa na hiyo time ya kucheck whether amenitolea bag yangu, which was on the right side of the boot. Sasa ni hivyo nikapatana na makabichi na manyanya na vitunguu, and now that other mama akaenda akapatana na maqueen cakes zangu huko na Blue Band na peanut butter yangu ya the whole term, ya the whole 3 months. Sasa nitapaka nini kwa mkate surely? I broke down. Machozi ilinidondoka hivi. Mi aki for real nililia, guy, hiyo shopping yote iende, and it was like 3 months, no half term, no nothing, no visiting, sijui no, sijui what, your parent can't bring for you shopping. Mi na yaki nililia, nikasema tu we. So teacher pale akanisongesha tu kando. Nikamwambia, "Enda tu na hizi vitu kwako, enda tu kule hiyo cabbage na upike na hizo manyanya." Juu sa hizo manyanya sa ningepeleka wapi? And they were not going to help me. Hata tu tissue haikuwa ndani ya hiyo bag, tissue tu tissue. He? It was very embarrassing for me. That was my worst day while reporting to school. Mi hiyo siku aki sitaisahau.
Thank you guys for listening to my story, and thank you guys for your time. See you again for another episode and another video. Most probably nitakuwa nikipika. So yeah, mubebe masahani, mavijiko na mavikombe, tukule tushibe. Like my video, share, comment, and don't forget to hit the subscribe button. Nawapenda wote. Toodles. Bye.